Ligi kuu ya NBC ama NBC Premier League na burudani imehamia kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, lakini bado wenyeji wa mchezo huu wanasalia kuwa ni wanajeshi wa mpakani Biashara United Mara, wakiwakaribisha Azam Football Club katika moja ya michezo mizuri sana kushuhudia, kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inachanja na inakuwa salama dhidi ya Uviko 19, na ikiwa na kauli mbiu ya ujanja ni kuchanja Mwanza, na jinsi ambavyo inavyoonekana lineup ama kikosi cha Biashara United hakina mabadiliko makubwa sana. Collins Opare mfungaji, wakati kwa upande wa Azam Football Club Matias Chigonya amerejea kikosini kwenye milingoti mitatu na Lusajo Mwaikenda akicheza kama mlinzi wa kulia, wakati katika eneo la kati la ulinzi Nasoro Mwinchui kutoka Tanga ni mwamuzi wa kati, Daniel Warioba pamoja na Edgar Liombo wapi walipotoka na wapi wapo hivi sasa. Vivie Bahati, moja kati ya makocha waliodhihirisha kwamba wana uwezo mzuri tu wa kufundisha kabumbu.
Na pengine leo hicho kitendawili akaweza kukitegua, na imekuwa ni mechi bora sana kati ya Biashara na Azam. Ni mechi ya kutizama kama ni Vivie ama ni Abdi.
Ikiwa zinaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC, ni Azam Football Club wakiwa ugenini dhidi ya Biashara United Mara uwanjani CCM Kirumba, kwa cross ndani kutafuta Christian Ziga, lakini wa kwanza anakuwa ni Chigonya. Mwamuzi anasema hapana, amechezewa ndivyo sivyo mlinda mlango wa Azam Football Club Matias Chigonya.
Pasi zimekuwa nyingi sana kwa upande wao.
Tepsi Evans cheza mpira mmoja mzuri sana kwa Lusajo Mwaikenda na cross ndani inakataliwa na kutolewa nje. Ni stopper Tigerman defender Abdul Majid Yahya Mangalo. Ngoja tuone, ni Ibrahim Majid Migomba anakona ndani. Oh! Tunaona kwenda nje na inakuwa ni goal kick. Attempt ile ya Rogers Kola, anaweza akafunga kwa aero balls kama hivyo, lakini pia ni mzuri pia mguuni.
Ni kweli ni lazima Biashara wawe makini sana, kwa sababu Kola ameendelea kuonesha hiki kitu anakifanya kwa ustadi kweli kweli. Tuliona
Prince Dube jaribu kumkimbiza Boniface Maganga. Prince Mpumelelo Dube bado anao yeye, bado Prince Dube. Smiling Kileka cross ndani huko. Wanakataa Biashara United Mara. Bila shaka walikwisha hesabu Azam FC kwamba hili ni goli,
nafasi nzuri ambayo wametengeneza Azam kupitia kwa Prince Dube. Hapa bila shaka lazima usifie juhudi za Prince Dube, lakini kile kichwa cha Tepsi kikaokolewa kwenye mstari kabisa na defender wa Biashara United.
au atafanya nini katika mpira huu? Ramadhan Chombo umekula nguzo. Hey!
Nzuri, lakini cross ambayo ni nafasi ambayo Ramadhan Chombo Redondo aliitumia. Tutakuzungumza
Wacha Chombo kwa Abdul Majid Mangalo. Collins Opare inawekwa cross ndani huko, nafasi bado, lakini wanakataa uzuri Azam Football Club. Tepsi Rogers Kola amepita. Prince Dube anakamata mlinda mlango Setuba,
Rogers Kola, kulikuwa hakuna haja ya kufanya kile ambacho amekifanya. Nafasi ilikuwepo kabisa ya kuweza kuacha tukio liendelee. Ramadhan Chombo Redondo ni kati ya wachezaji ambao wanapaswa kuangaliwa zaidi. Eneo la katikati hapo kuna shughuli nzito baina yake yeye na viungo wa Azam. Mpaka hivi sasa tunaona bato kama imebalance hivi.
anapoteza umiliki wa mpira Azam Football Club. Deogratias Mafie kwa Collins Opare. Oh, imewekwa pasi nzuri sana kwa Christian Ziga, nafasi Ziga Christian. Oh! Nafasi ya kwanza na ya pili zote zimepotea. Biashara United Mara wametengeneza moja kati ya mashambulizi ya hatari mno kipindi hiki cha kwanza. Christian Agbes Ziga akijuta kwamba alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuiandikia Biashara goli.
Wakati nafasi alikuwa nayo nzuri, moja kati ya mashambulizi mazuri kabisa, pasi nzuri, lakini alikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kuingia kwenye box na kuwa mtulivu zaidi. Lakini bahati mbaya pia Chigonya mpira ule ni kama umemgonga tu hivi, kakaa kwenye njia ukamgonga na shambulizi lilikuwa limeishia hapo la Biashara. Lakini hii ilikuwa ni nafasi ya wazi ambayo Biashara pengine walipaswa kuweza kuitumia vizuri zaidi ya hiki ambacho kimetokea.
Ramadhan Chombo jaribu kwenda kupress, lakini ameishia kucheza foul. Collins Opare kutoka kwenye mfuko wa Nasoro Mwinchui akionyeshwa Collins Opare na kadi za njano onyeshwa Rogers Kola kwa upande wa Azam Football Club, na sasa anaonyeshwa Collins Opare kwa upande wa Biashara United Mara, mfungaji wa bola kufutia machozi la Biashara United kwenye mchezo, akirusha kwa Collins Opare.
Collins anaipapatua Collins Opare kwa Deogratias Judika Mafie, anaongezea kasi, piga anapoteza mpira ule, lakini anauchukua tena. Deogratias ameuacha. Ramadhan Chombo Redondo. Awio cheza ndani kwa Deogratias Mafie. Chombo, Collins Opare, Abdalla Madirisha anaekewa tena Abdalla Madirisha, eka cross ya chini ndani huko, anakataa na kuondosha nje. Abdalla Salum Madirisha anaiweka cross ndani huko, anakataa Azam. Ambrose Awio analazimisha cross ndani, anakamata mlinda mlango Matias Chigonya. Jaribu kupitia Deogratias Judika Mafie, ni Biashara United katika shambulizi. Deogratias Judika Mafie, tenga pasi ndani huko, wanaondosha Azam Football Club. Walinzi wa Azam Football Club walikuwa wanaona kama huyu atakwama muda si mrefu, lakini ndio alikuwa anakwenda hivyo. Lusajo Mwaikenda akaamua kucheza ule mpira kabla ya kufika kwa mlinda mlango Matias Chigonya. Lusajo Lukaga Mwaikenda na cross ndani huko Dube Prince, lakini anakataa wa kwanza Boniface Marco Maganga, na yuko chini, wote wako chini. Prince Dube na Boniface Maganga wote wako chini. Mnchui kenda kuangalia kiasi cha hatari ambayo pengine ingeweza kupatikana kwa kutokana na mgusano huu wa wachezaji hawa wawili, na ukizingatia kwamba ilihusisha vichwa. Collins Opare amepita Deogratias Mafie. Collins, hali ya uchoyo inamgharimu sana. Mcheza kwa mkono Tips Evans, hapana. Mwamuzi anasema ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Biashara United Mara. Kabumbu inaanza kwa awamu ya pili na ya mwisho katika mchezo huu ni ligi kuu ya NBC. Zige Christian Kona chini chini. Mmoja anasema mcheza kwa mkono, hivyo ni free kick.
Unaongezeka kwa idadi ndogo.
Christian Ziga anaochukua mpira uzuri sana, eka cross ndani huku Collins Opare. Siku zote msiba unaanza na wafiwa, alafu waombolezaji wanafuata kulia. Wenyeji wa mchezo huu Biashara United Mara kupitia yule yule Collins Opare wanatangulia, na ni Bahati Vivien ndio ambaye anaonyesha makucha kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kesi na hakimu vinasalia kuwa vile vile.
Hapa lazima uweze kumsifia Christian Ziga ambaye amefanya press kwa Lusajo, lakini Collins Opare amekaa kwenye nafasi sahihi kwa wakati sahihi na iandikia Biashara bao la kuongoza. Moja kati ya mabao mazuri sana. Biashara kinachowalipa ni pressing yao. Baada ya kufanya pressing ya nguvu kwa kikosi cha Azam, hatimaye amepata bao la kuongoza. Azam lazima wawe makini sana. Azam wako chini kabisa, kitu ambacho nafikiri kinatengeneza ugumu wa kufanya mashambulizi mengi.
Christian Ziga anampangusa wa kwanza. Ziga Christian, bado imefika pasi, nam ni Ambrose Awio, cheza cross ndani, nafasi ile inadhibitiwa njiani, wakichukua tena umiliki wa mpira Biashara United Mara. Ramadhan Chombo, Maganga Boniface, Awio kwa Christian Ziga, Boniface, pasi ya kifua kwa Christian Ziga, anaekewa Collins Opare. Wa kwanza ni mlinda mlango Matias. Mabadiliko, Neva Tigere akiingia sasa kuchukua nafasi ya Ibrahim Ajib Migomba. Mabadiliko katika eneo la kiungo, inawekwa nzuri ndani kwa Collins Opare. Collins on target, lakini ameicheza mlinda mlango Collins Opare.
Shambulizi la hatari kabisa ambalo amelifanya Opare. Ambao akaona isiwe shida, acha shambulizi liishie hapa kwanza tuweze kujipanga. Bado mashambulizi yameendelea kuwa ya kushtukiza kwa upande wa Biashara kuelekea kwenye kikosi cha Azam.
Kwa Collins Opare Anamchukua wa kwanza Collins Opare. Collins! Mwamuzi anasema ni free kick na ni eneo hatari iko ambayo yameonyesha Ramadhan Chombo amekwenda bench.
Ambacho kilitakiwa kuweza kufanyika. Move hii hapa utaona chini ya ulinzi wa wachezaji zaidi ya wanne akashoot, lakini mwamuzi anasema ni free kick amefanyiwa.
Hakuonesha kuguswa, hakuonesha kama kuna contact ambayo imemfanya aende chini Collins Opare kwa mazingira yale. Cheza sasa Ramadhan Chombo, deflection, corner.
Alipiga vizuri Lama.
Madirisha atafanya nini? Abdalla Madirisha analazimisha cross ndani huko, anakataa Kangwa Bruce kwa Lusajo Mwaikenda, cross ya kulazimisha ndani, ametoka mlinda mlango Cleus Tuba akikumbana na mlinzi wake Boniface Marco Maganga. Hesabu dakika 15 zilizosalia, nini ambacho Azam watapata wakiwa wako nyuma kwa bao 1-0?
Ni free kick ambayo James Tuba ule mpira aliuachia Azam, akanyosha mikono kuashiria kwamba pengine mpira umezidi mstari wa goli. Hiyo hapo free kick yenyewe, mpira ukadunda, James Tuba akaushika tena, lakini mwamuzi akasema ngoma iendelee, mpira huja.
Anakwenda nje Collins Opare, ikimlazimu kufanya hivyo baada ya kushindwa kuendelea. Lini tuzo ambayo ilikwenda kwa Aishi Salum Manula wa Simba Sports Club.
Hilo ndio lile jaribio ambalo bila shaka linamtesa Mgore mpaka hivi sasa.
Nafasi kwa Azam FC, anakamata mlinda mlango James Setuba. Ta Salulu wanao Biashara United sasa. Jaribu kupiga shuti la mbali, anacheza na kupangusa mlinda mlango Matias Chigonya. Anakutana nayo Matias Chigonya.
Ukiangalia urefu na Chibada akajikunjua.
Hii atasimulia
Ukiangalia umbali ambao amepiga ule mpira ni mita zaidi ya 25 hivi, lakini
Omar Rashid Chibada, mmoja kati ya vijana ambao waling'aa sana kwenye michuano ya Kans msimu uliopita, iliisha kwa Mtibwa kuwa mabingwa. Ambrose Awio kwa Deogratias Mafie, anaokosea nafasi. Oh! Biashara United Mara wanaichafua rekodi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, bao la kuua mechi, bao la kunyong'onyeza. Anaifanya kazi safi hivi sasa kwa Biashara United.
ilikuwa ni nafasi ya kona ambayo Biashara wameitengeneza, kona fupi, lakini umakini ambao Azam wameshindwa kuwa nao hasa kwenye kujilinda. Ya zaidi yule akaachia mpira akashindwa kufanya marking. Moja kati ya mabao mazuri sana yanafungwa hapa, bao la kikatili la kumaliza mchezo kabisa kwa siku ya leo, na Biashara sasa inakuwa ni mara ya kwanza bila shaka kupata matokeo ya ushindi wakiwa nyumbani dhidi ya Azam Football Club kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Mashabiki wa Biashara United wakigubikwa na Nivati Gere. Kamata mlinda mlango uzuri James Cleo Setuba, kisha kwa Deogratias Mafie, nafasi nzuri sana. Offside. Alichelewa kuweka Deogratias Mafie, alichelewa kuweka mpira kwenye eneo.
Na kama angekuwa makini ilikuwa ni nafasi.
Dakika 90 za kurejea tena katika uhai kwa Biashara United Mara, mchezo wa pili wakishinda katika NBC Premier League. Dakika 90 za kuharibu rekodi ya Azam Football Club ya kushinda michezo mitano. Fair play ikitawala. Bahati Vivier akienda kumpongeza sambamba na kumpa pole Abdul Hamid Muallin. Biashara United 2, Azam Football Club 0. Bye bye.